Mheshimiwa Injinia Masauni, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii, ingawa lazima nikiri kwamba sikuwa natambua kwamba ratiba imebadilika. Bado nilikuwa nadhani kwamba pengine bajeti yetu ingechukua siku mbili. Hata hivyo, nakushukuru kwa fursa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kabla sijachangia chochote, naomba na mimi nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama nchini, kwa kuendelea kuwa na imani na mimi katika nafasi hii ya naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Lakini niendelee pia kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu, vile vile kwa jinsi ambavyo na wao wanaweza kufanya kazi zao vizuri na kutupa sisi ushirikiano pale unapostahili. Nitoe shukrani zangu vile vile kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Simbachawene. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Simbachawene amekuja kwa muda mfupi, tumefanya kazi naye kwa muda mfupi, lakini ni aina ya waziri ambaye ananipa ushirikiano mkubwa sana, pamoja na katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wakuu wote wa vyombo vya usalama vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wakurugenzi, wakuu wa taasisi mbalimbali na wafanyakazi wenzetu pamoja na makamanda wote nchi nzima. Lakini pia nishukuru sana wananchi wa jimbo langu la Kikwajuni kwa kunistahimilia kutokana na majukumu haya yanasababisha wakati mwingine kukosa muda wa kutosha kukaa jimboni, lakini naamini kabisa kwa ushirikiano wao tumefanya mambo makubwa sana kwa kipindi cha miaka mitano. Na sina maana kwa kusema mwisho kwa maana muhimu, lakini nishukuru sana familia yangu kwa jinsi ambavyo na wenyewe wananipa nguvu ya kutekeleza majukumu yangu haya ya kitaifa, hususan mke wangu, watoto wangu pamoja na familia yangu yote kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya shukrani hizo, sasa naomba niende katika hoja. Najua hoja ni nyingi na muda unaweza kuwa usitoshe, lakini nitajitahidi kuzijibu kwa kadri itakavyowezekana. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nilizungumzie kuna jambo moja ambalo limekuwa kwa kweli linanisikitisha sana. Mara nyingi tumekuwa tukisikia hoja hasa kutoka upande wa pili ambazo zinaelekeza lawama kwa jeshi letu la polisi. Lakini kinachonishangaza zaidi leo kwamba imefika wakati sasa kuna baadhi ya wabunge wanaona jeshi letu la polisi kupewa nyenzo za kufanya kazi basi ni issue. Nitarajia kwamba wabunge hawa ama sisi ambao tunawakilisha wananchi tungekuwa mstari wa mbele kwanza kwa kuliunga mkono jeshi letu la polisi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inafanya ya kusimamia usalama wa nchi yetu. Lakini pili, sisi kama ambavyo wabunge wengi wanafanya upande huu, kuwa ndio wasemaji wao pale inapobidi kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuleta mapinduzi ama maboresho makubwa hususan ya vitendea kazi na mazingira yao ya kufanya kazi. Hii ni mashahidi ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya katika miaka mitano iliyopita ya kuimarisha vyombo hivi. Leo katika hotuba Mheshimiwa Waziri amezungumza mambo mengi sana, na bahati nzuri waheshimiwa wabunge wengi wanajua juu ya maboresho katika mazingira yao ya kuishi, katika vitendea kazi na kadhalika. Haya ndio mambo ambayo mimi nadhani yalikuwa ni ya msingi. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba juu ya kebehi, lawama hizi za baadhi ya wabunge wenzetu humu, lakini leo akitokea mbunge akinyukuliwa kidogo anakimbilia polisi. Na ndio ile hoja ambayo imezungumzwa ya yule mtu ambaye anasemekana amepatwa matatizo kule Zanzibar, lawama zinapelekwa polisi. Kinyume chake litakuwa polisi wapongezwe baada ya wananchi wale kuchukua hatua ya kumjeruhi yule raia. Askari polisi walifanya uchunguzi na kuwashikilia watuhumiwa, Na kesi yao sasa hivi ipo katika hatua za mwisho. Lakini baada ya kupongezwa jeshi la polisi kwa kazi nzuri inayofanywa, leo lawama zinapelekwa kwake. Waheshimiwa wabunge, mimi nimebahatika kuwepo katika wizara hii kwa takriban miaka 5 sasa. Nafahamu juu ya kazi na mazingira ambayo jeshi letu la polisi linafanya katika kusimamia usalama wa nchi hii. Sio haki na si sahihi kulipaka matope na kuliletea lawama jeshi la polisi. Niseme kwamba hakuna changamoto. Na ndio maana hata hotuba hii ambayo tumewasilisha leo hapa mezani imezungumzia juu ya hatua ambayo serikali imefanya na itaendelea kuzifanya katika kuhakikisha pale zinapotokea changamoto zinazogusa baadhi ya askari wetu, hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo mheshimiwa, hatusemi kama askari hao ni malaika. Lakini hapa hata inapokuja katika hoja sio tu hizi za uhalifu wa kawaida, hata katika masuala ya usalama barabarani. Leo wabunge hapo wanalalamika, baadhi yao wanasema kwamba askari wa jeshi la polisi wa usalama barabarani wengine wanajificha. Lakini sijasikia kupongeza ya kupungua kwa ajali na vifo, matukio ya ajali kwa zaidi ya asilimia 26 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Sijasikia ya kupungua kwa watu waliofariki kwa ajali kwa zaidi ya asilimia 11. Juu ya majeruhi kwa zaidi ya asilimia 19.3. Hayo hayasemwi. Lakini haya yamefanikiwa kwa sababu ya hizo hizo mbinu ambazo jeshi letu la polisi zinatumia kwa mazingira tuliyokuwa nayo. Kwa sababu wahalifu wanatumia mbinu na askari wetu wa usalama barabarani wataendelea kutumia mbinu mbadala kuhakikisha kwamba wanaendelea kuokoa maisha ya Watanzania wasiendelee kupotea kwa ajali za barabarani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, leo nilizungumza hilo kwa sababu ni jambo ambalo niliona kwamba ni la msingi sana kwa upande wa jeshi la polisi. Kuna mambo mengi ambayo tunazungumza sasa hivi, tuna janga la corona. Askari wetu wanafanya katika mazingira magumu. Leo tunapopambana kwa tunapunguza mahabusu na wafungwa katika magereza yetu. Lakini askari hawa hawa ndio wanalinda wale wafungwa, askari hawa hawa ndio wanalinda mahabusu. Na wenyewe ni binadamu. Na wenyewe ni binadamu. Lakini wanafanya kazi hii kwa niaba ya usalama wa raia wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nataka nilizungumze, ambalo lilizungumzwa na baadhi ya wabunge kuhusiana na hali ya raia na hasa wahamiaji haramu katika mipaka yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, bahati nzuri nilipata kutembelea kwa mara nyingine tena katika mikoa iliyoko mipakani muda mfupi uliopita, nadhani kama wiki chache zilizopita. Nilitembelea katika maeneo huku ya Kagera, Kigoma, na jambo ambalo naweza kulizungumza kwa ufupi juu ya concern ya Mheshimiwa wabunge kwamba lazima tutambue kwamba mazingira ya mipaka yetu, nchi, mikoa ambayo iko mipakani ina changamoto kubwa sana. Mikoa hii imepakana na nchi ambazo zilikuwa zina changamoto sana za kiusalama. Kwa hiyo lazima vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vifanye kazi ya ziada katika kuhakikisha kwamba usalama wa raia wanaoishi maeneo yale unaweza kukidhiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakubaliana nao katika hoja moja na ambayo tuliaddress jambo hili. Na leo nataka nipongeze sana jeshi la uhamiaji. Hivi tunapozungumza, jana nilizungumza na kamishna wa mipaka juu ya matatizo ya corona, lakini yuko vijijini huko mipakani anashughulikia haya maelekezo ambayo tuliyatoa. Moja la msingi ambalo nasema nikubaliane nalo kwamba lazima, na kitu ambacho tunakifanya sasa hivi, tunahakikisha kwamba tuwe na nambari ya takwimu za uhakika kuhusiana na idadi ya wakimbizi, wahamiaji haramu na raia halali ambao wanaishi kwenye mipaka, ili kila mmoja apewe haki ambayo anastahili. Anastahili kupewa haki yake ya kiraia kwa maana ya kitambulisho cha NIDA aweze kupata, na ambaye ni mhamiaji haramu basi sheria za wahamiaji haramu zinajulikana. Hatuwezi tukaendelea kukaa na watu katika mipaka na maswali yasiyokuwa na majibu. Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo tumeyatoa na kazi hii inaendelea vizuri. Naamini kabisa muda sio mrefu changamoto hii ambayo Mheshimiwa Bunge, hasa Mheshimiwa Oliver na Mheshimiwa Vumba wamezungumza, itaweza kuwa imepata ufumbuzi wa kudumu. Lakini nakubaliana nao kwamba hili jambo tumeliona na tunalifanyia kazi kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo, waendelee kuunga mkono vyombo vyetu, hasa idara ya uhamiaji. Pale linapokuja swala la kuhakikisha kwamba tunawahoji wale wote ambao tuna mashaka nao, ni jambo la msingi sana na ni jambo muhimu kwa usalama wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na muda najua kengele imeisha, nisiingie katika hoja nyingine nikawa nisitoitendea haki. Naomba niishie hapo, mengine yatakayojitokeza basi nadhani tutajibu baadaye.
Asante sana.